Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, William Lukuvi, amepiga marufuku tabia ya watu kununua mashamba na kupima viwanja pasipo kufuata sheria za mipango miji katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Marufuku hiyo aliitoa katika kata ya Nzuguni iliyopo jijini Dodoma alipokwenda kusikiliza na kutatua migogoro ya ardhi katika eneo la mtaa wa Nzuguni C.
Watu wote ambao wanakuja kununua mashamba Dodoma walime. Ukichoka kulima ulikabidhi jiji. Kama unataka kupanga viwanja lazima ukabidhi shamba lako jiji, ndio wenye jukumu la kupanga. Ni marufuku mtu kujipangia shamba lake mwenyewe, kwa sababu haturuhusu kila mtu kujipangia eneo lake. Mamlaka ya upangaji ya Dodoma ni moja, jiji la Dodoma. Kwa hiyo mamlaka ya Dodoma ina wajibu wa kupanga kila kipande cha mtu na cha serikali kwa matumizi yaliyopangwa na serikali. Kwa hiyo ukiwa na shamba hapa umenunua, lima. Umechoka kulima, nenda jiji kalikabidhi. Mimi na eka zangu 20. Watakwambia katika eneo lako hilo tumepanga makaburi, watakufidia, wataweka makaburi ya serikali. Lakini ni marufuku mtu kununua shamba hapa Dodoma. Unatoka Dar es Salaam una vipesa vyako vya uongo na kweli, unakuja hapa unanunua shamba kwa lengo kabisa la kupanga viwanja. Hapa huruhusiwi kupanga viwanja. Upangaji usimamiwe tu na mamlaka ya jiji. Lakini narudia tena, ni marufuku mtu kujenga popote, hata kama ni umerithi jana hapa, huwezi kujenga. Lazima kila eneo linalojengwa Dodoma liwe limepangwa, limepimwa, limemilikishwa, mchoro umekaguliwa na masharti ya ujenzi umezingatia. Kwa sababu sisi tumeshatoa master plan mpya ya jiji la Dodoma.
Aidha, Waziri Lukuvi ameipongeza idara ya ardhi ya halmashauri ya jiji la Dodoma kwa jitihada wanazoendelea kuzifanya kuhakikisha wanatatua migogoro ya ardhi na kupanga viwanja ili watu wajenge kiutaratibu kwenye viwanja vilivyopangwa na kupimwa.
Jiji la Dodoma wamejitahidi sana tangu wamechukua ardhi yao kutoka CDA. Leo tunaanza kushuhudia kuna viwanja zaidi ya 10,000 vilivyopangwa vinahitaji wanunuzi na wajenzi. Jambo hili hajawahi kutokea wakati mwingine wowote. Kwa leo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Pamoja na makosa madogo madogo mnayoyaona, haya ni makosa ya kibinadamu, lakini jiji la Dodoma wamejitahidi sana katika kuweka mazingira ya watu kujenga kwa utaratibu, kupanga viwanja ili watu wajenge kwenye viwanja vilivyopangwa na kupimwa. Wamejitahidi sana.
Kwa habari zaidi, endelea kusubscribe kwenye channel yetu Dodoma City TV.